Angalia kile kisa maarufu ambacho kwamba mama Kizere alikuwa amekwenda katika kutafuta miongoni mwa vitu, akapata tita la kuni akalibeba katika kichwa chake. Lile tita lilikuwa ni zito. Alipofika sehemu nguvu zikamwishia, akalibwaga lile tita. Pambizoni kulikuwa na vijana. Baada ya kupumzika, akawaita wale vijana akamwambia, naomba angalau mnisaidie kunitwika tita langu la kuni ili niendelee na safari. Akasema wale vijana, kwa sababu walikuwa na kiburi, walikuwa na majivuno, akamwambia mama kama yule, chukua kuni kidogo kidogo upeleke nyumbani. Sisi tunakuona kwamba wewe mama akili yako si nzuri, kwa sababu kama huwezi kujitwika mwenyewe, vipi utaenda nalo mpaka nyumbani? Wale vijana wakakosa kumsaidia mama kama yule. Ghafla kukapita kijana. Yule kijana akaitwa na mama kama yule, akamwambia, angalau nisaidie, tita langu la kuni limenishinda, nilipeleke nyumbani. Yule kijana akamwambia, nielekeze nyumbani kwako ili niweze kukubebea kuni kama hizi. Yule mama akamwelekeza kijana kama yule, akampelekea nyumbani. Baada ya kufika, yule ataka kurudi, yule kijana akamwambia, shukran kwa ihsani yako ulionifanyia, lakini subiri nikutengezee chai, alafu pia kuna wasia nataka kukupa. Yule bwana akasubiria, akapikiwa chai, akanywa, alafu yule mama akampa hisia, akamwambia, ameingia katika mji wetu wa Madina rajulan yaqulu rabbi Allah la ilahun illa wahida. Kumeingia katika kijiji chetu, katika mtaa wetu huu wa Madina, kijana anadai kwamba hakuna mola isipokuwa mola mmoja. La tusaddikuhu, huyo kijana usimsadikishe. Innahu kadhiban, huyo kijana ni mrongo sana. Yule kijana akamuuliza yule mama, hal taarifuhu, je wamjua? Yule mama akasema, namjua, jina lake anaitwa Ahmad, lakini sijawahi kumuona katika sura. Akasema, ana Ahmad, mimi ndio huyo Ahmad ambaye kwamba wanihusia ili nisikaribie naye. Yule mama pale pale, kwa wema aliyoufanya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa ihsani aliyomfanyia mama kama yule, akatamka shahada, akasema ashhadu an la ilaha illa Allah wa annaka Muhammadan rasulullah. Nini kilichomfanya mama kama yule kuingia katika Uislamu? Kwa sababu ya tabia zake nzuri na ihsani yake na ulimi wake uliokuwa mpole na laini na kutotoa maneno ambayo kwamba ni makali, ni matusi. Lakini leo baadhi ya Waislamu, baadhi ya watu ambao kwamba walikuwa na imani wanataka kuingia katika Uislamu, wanatolewa katika imani kwa sababu ya ndimi zetu chafu, kwa sababu ya akhlaki zetu mbovu.
Hii ni An-Nisaa TV.